إلى توفيقه ويجله في النعيم ويضل من يشاء عن الخير ويجعله في الجحيم. ثم صلوات الله ربي وسلامه على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa taala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa taala na wanahasara wasiomcha Allah subhanahu wa taala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi chetu cha tauhid ambacho kipo kila siku ya Jumatano kikiendeshwa na Sheikh wetu hafidhahullahu taala, leo tutakuwa nacho hicho kipindi cha tauhid, ikiwa tauhid awalan, tauhidi kwanza. Lakini ikiwa tauhid ni a'dham ma amara Allahu bihi, kwa sababu a'dham ma amara Allahu bihi at-tauhid wa a'dham ma naha Allahu anhu ash-shirki, kwa sababu jambo kubwa zaidi na bora zaidi aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ameamrisha tauhidi, na kubwa alichokikataza amekataza shirki, ushirikina, pala aliposema waabudullah, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tauhidi, lakini akasema wala tushriku bihi shay'a, akakataza kwamba tusimshirikishe na chochote Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo kwa tauhid kwamba ni msingi ambao ulio imara kiasi ambacho mtu atatoka duniani akiwa na tauhid, basi kila kitu kwake kitakuwa kiko sawa. Kwa leo hii tutakuwa na hadithi ya Abil Abbas Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Hii ndiyo hadithi ambayo tutakuwa nayo, hadithi ambayo wameitaja wanachuoni kwamba ni qimma fi tauhid, kwamba ni msingi, ndo mwisho, ni kikomo cha tauhid. Hadithi ambayo wanachuoni wameisema kwa kauli mbalimbali juu ya hadithi hii ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Amesemaje? Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema, kuntu khalfa an-nabii sallallahu alayhi wasallam yauma, kuntu khalfa an-nabii sallallahu alayhi wasallam yauma, nilikuwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama siku fulani. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ghulam uallimuka kalimati, akasema ewe kijana na kufundisha maneno, ewe kijana na kufundisha maneno.
Na akatia mkazo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akusema uallimuka, angesema ya ghulam uallimuka kalimat, bali akatia mkazo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwa kusema inni, hakika mimi. Na hii ni kuonyesha umuhimu na ulazima ulivyo uallimuka kalimati, na kufundisha maneno. Akasema ihfadhillah yahfadhuka, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Ni hadithi ambayo imesheheni maneno ambayo ni mazito, ambao uzito ambao wameutaja wanachuoni kwa kauli zenye nguvu mno. Asema fahiya alaqatu wathiqatun, hii hadithi ya Ibn Abbas ina mafungamano ya nguvu asasia, mafungamano ambayo yamejaa msingi, yatadhamanu wasayan adhima, ambayo imekusanya usia ulio mkubwa. Usia gani? Tafsiru haqiqatu la ilaha illa Allah, imebeba tafsiri ya uhakika wa la ilaha illa Allah, imebeba tafsiri ya la ilaha illa Allah. Kadri utakavyokuja kuiona ndivyo utaona kwamba kweli imebeba uhakika wa nafi wal ithbat, imebeba uhakika wa la ilaha illa Allah, kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo tu, wakasema waqaidatu imanan liiddati asbab. Hadithi hii imebeba msingi, kanuni, msingi wa iman kwa asbabu mbalimbali ambazo zimetajwa ndani yake. Lakini si hivyo tu, wa tarsikh aqidatul islamiyya hadithi hii ni yenye kubeba na kupandikiza akida sahihi za Uislamu. Akasema ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah, ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Hifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, hifadhi maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala yafanyie kazi, na yale aliyokukataza Allah subhanahu wa ta'ala yafanyie kazi. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuhifadhi. Ukiangalia vizuri utakuta humu kuna kesi ndani yake. Ukiangalia vizuri utakuta humu kuna deni ndani yake. Ukiangalia vizuri, kabla hatujaingia sehemu nyingine, utaona kuna majukumu ambayo umebebeshwa ambayo ni makubwa, nayo si mengine, ni majukumu ya tauhid. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta mbele yako. Muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah utamkuta mbele yako. Mambo ambayo ni ya msingi, mambo ambayo jamii nyingi imekuwa na mtihani juu ya hayo, kwa sababu kila mmoja anakuwa na jambo analoshughulika nalo, kila mmoja anakuwa na mahitaji ambayo yanamshughulisha, kila mmoja anakuwa na mahitaji yake, kila mmoja anakimbizana na lile ambalo analiona kwake, pengine akilifanikisha itakuwa ni sababu ya maisha yake kupendeza. Ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuhifadhi. Ihfadhillah tajiduhu tujahak, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta mbele yako, utakuta umemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo ambayo ni magumu kulingana na jiografia tunayoishi wanadamu, Kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni vigumu kuhifadhi amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ukazifanyia kazi, kuiangalia yale ambayo Allah ameyakataza ukayaacha. Lakini pia akaendelea kufundisha, idha sa'alta fas'al lillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Akaendelea kufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba idha sa'alta, utakapoomba muombe Allah, omba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa unaweza ukawa na malengo mbalimbali unayoyalenga, omba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona hadithi hii ilivyobeba mambo ya msingi ambayo ni mazito. Baada ya kuimaliza hadithi hii, tutaangalia wanachuoni wanasemaje kuhusiana na hadithi hii, kwamba ukiomba omba kwa ajili ya Allah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na utakapotaka msaada fastain billah, msaada huo utegemee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kile ambacho kimo ndani ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu kiko nje ya uwezo wake, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Unapotegemea mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, ukiangalia inatengeneza maisha ya mwanadamu, ni sababu ya kumwandaa mwanadamu aone ni namna gani atakavyoishi ndani ya dunia hii. Ili ndugu zangu katika imani, tuishi ndani ya dunia hii, lazima kuna misingi ambayo tunatakiwa tuwe nayo, kwa sababu dunia imebeba mambo mengi. Dunia ina mitihani ya aina mbalimbali. Hivyo basi, bila ya kuwa na malezi, bila ya kuwa na masomo, kuna sehemu utakufuru, kuna sehemu utafanya ushirikina, kuna sehemu utaingia kwenye mtihani bila ya wewe kufahamu. Penginepo ukiona kwamba unaona unafanya mambo ya kawaida. Akafundisha kwamba ukiomba umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, omba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukitaka msaada utake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yurabbi ummati, akiulea ummati wake, akiwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam analea ummati wake. Na angalia hikima kubwa ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ambavyo kila mmoja wetu anatakiwa aelewe kwamba kumbe malezi ya imani yanapendeza ukianza nayo. Kumbe malezi ya imani haya yanatakiwa mtu alelewe kutoka chini akingali ni mdogo. Akaendelea kusema, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak. Akasema wa'lam, tambua, fahamu, anna al-ummata, kwamba umma, kikundi cha watu, kwamba watu wote wangekusanyika, lawijtamaat, wangekusanyika umma wote, ala an yanfa'uk, ili wakunufaishe, bishaiin, kwa kitu chochote, bishaiin. Hapo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakutoa kwenye mashaka uliwazike. Na ndio maana tunasema siku zote mtu asiyekuwa na tauhidi hana cha kumliwaza. Ukipatwa matatizo utahangaika, lakini si hivyo, ukipata raha na zenyewe utahangaika. Ukiwa wewe ni fakiri hauna chochote kile utahangaika. Ukiwa tajiri pia vile vile utahangaika.
Asiyekuwa na cheo, cheo kikikosa ajira ikachelewa, utahangaika. Lakini hata yule ambaye tayari ameshapata ajira, kitendo cha kukoswa tauhidi atahangaika. Kwa hiyo utakuta nyote mnahangaika, mwenye shida na asiyekuwa na shida, wote wanahangaika kwa sababu ni mafakiri hawa, hawana chochote, wamefilisika hawa, hawana pa kukimbilia. Kwa hiyo utakuta mwenye nacho anahangaika, yule hana chochote kile naye anahangaika. Kwa sasa unaweza kujiuliza mwenye shida ni nani kati ya hawa wawili? Asema waalamu anna al-ummata, fahamu kwamba umma lawijtamaat, wangekusanyika umma, makundi ya watu yangekusanyika, ala ayanfauka bishaiin, ili wakunufaishe kwa kitu chochote kile miongoni mwa vitu vyenye manufaa, lam yanfauka illa bishaiin qad katabahu Allahu laka, hawatokunufaisha chochote kile, hawatokusaidia chochote kile isipokuwa kile ambacho Allah atakuwa amekupangia. Ndugu zangu katika imani, nimeonelea kuifikisha hadithi hii kwenu, lakini pia na mimi mzungumzaji, kwa sababu mambo mengi yanaharibika kwa kutokuwa na cha kutuliwaza. Mambo mengi yanaharibika kwa kutokuwa na malezi ya kiroho. Mambo mengi yanaharibika kwa kutokuwa na malezi ya akida iliyo sahihi. Lakini hadithi hii inaendelea, wa inijtamau ala an yadhuruka bishaiin lam yadhuruka illa bishaiin qad katabahu Allahu laka, kwamba hata pia vile vile umma wangekusanyika ili wakudhuru kwa chochote kile, lam yadhuruka illa bishaiin qad katabahu Allahu laka, wasingekudhuru kwa chochote. Lam yadhuruka illa bishaiin qad katabahu Allahu alayka. Ya kwanza imekuwa qad katabahu Allahu laka, ya pili inakuja qad katabahu Allahu alayka. Wangekusanyika umma ili wakudhuru, hawatokudhuru isipokuwa kile ambacho amekuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa ajili hiyo basi, rufiatil aqlam wa juffati suhuf, kalamu zimeinuliwa, wino ushaandika tayari, umeshakauka. Ndugu zangu katika imani, mafunzo kama haya yanatakiwa yatolee, inatakiwa uwe ndio mwongozo, kwani ni mangapi ambayo watu wanayafanya ya kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala? Ni mangapi ambayo watu wanayafanya kwa sababu ya kutaka mali? Kuna mfano tunaotoa mara kwa mara, ni mara ngapi mjini watu wanauza viwanja mara mbili, mara tatu, mwingine si cha kwake, nalirudia mara kwa mara nalikariri hili, mwingine kiwanja si cha kwake, lakini anaita mteja, wanakubaliana na anakiuza kabisa, na ushahidi upo umekamilika. Shida, anahangaika, anatafuta mali. Ni upande huo, lakini ni mengi, kwa sababu inna nufusa la dhu hamal, hakika nafsi za watu zimebeba mengi. Lakini je, ukifanya hivyo unapata nini baada ya hapo? Ndiyo umefanya ujanja, pengine umeonekana wewe ni mtaalamu, huyo umemfanyia hila hizo, ukamtia kwenye hasara. Unachokitafuta ni nini? Waalamu anna al-ummata law ijtamaat, tambua ufahamu kabisa kwamba umma, kundi la watu lingekusanyika ili likunufaishe kwa chochote, haliwezi kunufaisha isipokuwa kile alichokupangia Allah subhanahu wa ta'ala. Na wangekusanyika watu ili wakudhuru, hawatokudhuru kwa chochote isipokuwa kile alichokuandikia Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo limepita Limeshaandikwa, wino umekauka. Kwa hiyo ni wewe kutulia, ni wewe kufanya subira. Tukiangalia kwenye riwaya nyingine ya Ibn Abbas kwamba anasema ihfadhillaha tajiduhu amamaka, kwamba muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah utamkuta mbele yako. Muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah utamkuta mbele yako. Taarraf ila Allahi fi raha, fi raha yaarifuka fi shidda, mjue Allah subhanahu wa ta'ala, jikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jiweke wazi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, onyesha unyonge wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, onyesha ufakiri wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, onyesha kwamba wewe si chochote na si lolote na huwezi kufanya chochote kile kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Onyesha unyenyekevu, kimbilia kwa Allah tabaraka wa taala. Yaarifuka fi shidda, Allah atakujua wakati wa shida, Allah atakuliwaza wakati wa shida, wakati wa matatizo. Na yawezekana wewe ukaona huwezi kupata matatizo kwa hali uliofikia, kwa kiwango ulichofikia, kwa cheo ulichonacho, huwezi kupata matatizo. Basi haya kama utaona si matatizo na huwezi kuyapata, basi kuna tatizo miongoni mwa matatizo yanayomshutua mwanadamu na kumdhoofisha mwanadamu na kumnyongesha na kuonyesha kwamba mwanadamu si chochote si lolote, kama mauti, maisha ya kulala kaburini. Kipindi hicho mtu ana mali, kipindi hicho mtu ana manyumba, kipindi hicho mtu ana vyeo, kipindi hicho mtu ni mheshimiwa, anasikika kila upande, watu wanamkimbilia kutoka sehemu mbalimbali, lakini kuna sehemu ya shida kama kuyaacha yote hayo ukalala kaburini. Taarraf ila Allahi fi rakhai yaarifuka fi shidda, Allah atakujua kwenye shida. Waalam, ndani ya hadithi hii tunakutana na waalam tatu. Katika hizi riwaya mbili kuna waalam. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anafundisha lakini bado anasema waalam, tambua. Kuna hikima kubwa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kusisitiza kumzindua mtu. Hii ni kuonyesha kwamba haya anayoyasomesha si ya kawaida, bali ni msingi wa maisha, ni msingi wa kuishi ndani ya dunia hii, ni msingi wa kupambana na misukosuko ya kaburini, lakini ni msingi wa kukumbana na misukosuko ya siku ya Kiyama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anafundisha, kisha anasema waalam, anamzindua mtu kwamba haya yote nayokufundisha si kwamba naongea tu, yana msingi. Waalam, zingatia. Hapa akasema waalam, baada ya kusema taarraf ila Allah fi rakhai yaarifuka fi shidda, akasema waalam, fahamu, zinduka, tambua, anna ma akhtaaka lam yakun liyusibaka, anna ma akhtaaka lam yakun liyusibaka, kwamba lenye kukukosa halikuwa ni lenye kukupata. Ni mafunzo ambayo yanakosekana katika jamii, kwamba lenye kukukosa halikuwa ni lenye kupata. Ni hali hiyo tu ya kawaida. Nyote mnaugua ugonjwa mmoja, huyu anaenda dispensary, wanampa vidonge viwili vitatu, anapona, lakini wewe ugonjwa huo huo unakupeleka India. Waalam anna ma akhtaaka lam yakun liyusibaka, kwamba lenye kukosa halikuwa ni lenye kupata. Pia vile vile Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anafundisha kuondoa kiburi, Anafundisha kutawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anafundisha kuondoa umimi, anafundisha kuondoa majivuno, anafundisha kujipiga kifua kwa kile ulichokipata. Waalamu annama akhtaaka lam yakun liyusibaka, fahamu kwamba lenye kukosa halikuwa ni lenye kupata. Ni sawasawa watu wanafanya kazi moja, aina moja na saiti moja na saiti moja, lakini huyu anafanikisha, huyu anakosa. Kwa mfano kama msimu wa senene, mfano tuseme wavuvi ziwani huko, ni sehemu moja wameweka nyavu zao na wote ni wataalamu. Huyu anatoka na kilo 200, huyu anatoka na kilo 3. Sehemu ni ile ile na utaalamu ni ule ule na vifaa ni vile vile na matirio ni yale yale, lakini huyu anatoka na kilo 200, huyu anatoka na kilo 3, na wakati mwingine anakoswa kabisa. Sasa ni kipimo. Wewe uliopata 200 unajisikiaje ulipopata hiyo 200? Na wewe uliotoka na kilo 3 unajisikiaje? Hali itakuwaje? Kwa hali ya kawaida huyu aliyetoka na kilo 3 yawezekana kama na mbuzi wake akaenda kumuuza ili aangalie inakuwaje, huyu anapata kilo 200, yeye anapata kilo 3. Wa'lamu anna ma akhtaaka lam yakun liyusibaka, fahamu kwamba lenye kukosa halikuwa ni lenye kupata. Wama aswabaka lam yakun liyukhtiaka, na lenye kukupata halikuwa ni lenye kukukosa. Yani unaweza ukakimbia popote utakapokimbia, unaweza ukanyang'anya kwa namna utakavyonyang'anya, unaweza ukadhulumu kwa namna itakavyokuwa, lakini wallahi kile ulichopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndicho utakachokipata. Unaweza ukadanganya maneno yakawa mengi na ukahisi wewe ni mtaalamu, lakini wallahi kile ulichopangiwa Allah subhanahu wa ta'ala ndicho utakachokipata. Akasema wa'lam, akataja wa'lam nyingine kwamba fahamu, tambua, anna nasra ma'a sabr, tambua kwamba nusura, msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala uko karibu, uko pamoja na subira. Fahamu wewe mwanadamu, hasatan wewe Muislamu, fahamu anna nasra ma'a sabr, kwamba nusra ya Allah, msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala uko pamoja na subira. Kwa hiyo subira ni ya msingi mno. Wewe unapopata uzito, unapopata unachokipata, anna nasr ma'a sabr, hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo, tunatakiwa tuwe navyo. Subira ni ya msingi mno katika kuishi ndani ya dunia hii, vinginevyo bila subira ni mtihani ulio mkubwa. Lakini si hivyo tu, wa anna alfaraja maa alkarbi, na kwamba pia faraja iko pamoja na matatizo. Unapopata matatizo, faraja iko nyuma yake. Ni jambo gani linalofundishwa? Kwamba hutakiwi wewe kuyumba yumba. Wa anna ma'al usri yusra, na kwamba kila chenye uzito kuna wepesi, kila penye uzito kuna wepesi. Kwa hakika ni maneno ambayo ni machache na yanahesabika katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini yana maana makubwa, yana maana pana. Muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Muhifadhi Allah, utamkuta mbele yako. Utakapoomba muombe Allah, utakapoomba omba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utakapotaka msaada taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaleta msisitizo, fahamu kwamba umma ungekusanyika kwako Ili wakunufaishe kwa chochote, hawatokunufaisha isipokuwa kile alichokupangia Allah. Na hapo tunafundishwa kuwa na subira. Mtu anaweza akakufanyia ujanja, akakufanyia utapeli, usinyongeke. Kama Allah amekupangia tu hicho utakipata kwa namna anayojua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wala usiwe uadui kati yako na yule aliyekufanyia uhuni, wala usiwe uadui, mkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala isiwe ni sababu ya kuhuzunika, huzuni ambazo zinakupelekea kukufuru. Lakini hata wangekusanyika kukudhuru, hawezi kudhuru isipokuwa alichokupangia Allah subhanahu wa ta'ala. Na analeta msisitizo kwamba kwa hilo rufiatil aqlam, kalamu zimeandika, zimemaliza, hilo lishaandikwa na wino ushakauka tayari, hilo lipo, liko hivyo. Kisha akasema ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah atakuhifadhi. Taarraf ila Allahi fi raha, jikurubishe kwa Allah, jitambulishe kwa Allah, jiweke wazi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, futa mapungufu yako, jisalimishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati una raha, wakati una nguvu zako, wakati hali ni nzuri, Allah subhanahu wa ta'ala atakujua kwenye shida. Akasema jueni, lenye kukukosa halikuwa ni lenye kukupata, na lenye kukupata halikuwa ni lenye kukukosa. Na ufahamu kwamba msaada wa Allah uko pamoja na subira, na matatizo nyuma yake kuna faraja, na yale ambayo ni mazito nyuma yake kuna wepesi. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi hii ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wa hiya qimmatu tauhid itimadu likulli ala Allahi azza wa jalla. Hii hadithi ni kilele cha tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kivipi? Itimadu likulli ala Allah, kuelekeza yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwenyewe kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mola wako, lakini kwa yote kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ya Ibn Abbas tunapata taslimul mutlaq kwa mtu mwenye fikra, kwa mtu mwenye kutambua ni wapi anatoka na ni wapi anaenda, kwa mtu mwenye kutambua akida yake, kwa mtu mwenye kutambua tauhidi, kwa mtu mwenye kutambua maneno yaliyotajwa ndani ya hadithi. Yurithu ataslimu almutlaq, inamrithisha mtu kujisalimisha kwa moja kwa moja. Mtu unajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, mambo yote unamkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hata ningejichosha kwa namna gani sitopata isipokuwa kile alichonipangia Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile kumwondoa mtu kuwa na husda, hata ungemfanyia ndugu yako husda haina maana. Kama Allah amempangia, unapoteza muda wako, ni kujiletea maradhi ya bure. Utaugua wewe mwenyewe bure, utaugua presha wewe mwenyewe, utataabika, utakosa usingizi bure, chakula utashindwa kula, unamfikiria fulani kwa sababu fulani amepata fulani kadha wa kadha. Hivyo basi, anta kamuwahidu, wewe kama mtu mwenye tauhidi, inahitaji taslimul mutlaq, kujisalimisha moja kwa moja. Lakini si hivyo tu, najatu min shururi ni kutokana na mafunzo ya hadithi hii ni sababu ya mtu kuokoka na shari. Zimetajwa shururi, kuokoka na shari mbalimbali za hapa duniani. Ukishakuwa na msimamo wa kutambua kwamba wewe unachokipata ndicho ulichokadiriwa na Allah, kile ambacho anacho jirani yako si tatizo wala usimhusudu. Kile ulichokipata pia vile vile isiwe ni kero kwa watu na mengineyo, basi ni sababu ya wewe kuokoka na shari mbalimbali za hapa duniani.
Lakini si hivyo tu, zaidi kuokoka na shari za kaburini, zaidi kuokoka na shari za siku ya Kiyama. Kwa mujibu wa mafundisho ya hadithi hii ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wa tahqiqu tauhid fi lqalbi wal amal. Pia hii hadithi ni sababu ya kuhakiki, ukijikita vizuri kwenye mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya hizi mbili za Ibn Abbas, ni sababu ya mtu kuhakiki tauhidi ndani ya moyo wake. Ina maana ndani ya moyo wako tauhidi itakuwa iko imara. Ukiyazingatia haya, tauhidi utakuwa umeipandikiza kisawasawa, lakini haitobakia moyoni tu, wal amal, tauhidi itadhihiri hata kwenye matendo yako. Wa huwa sababu al-adham linajati minan nari wa dukhuli aljanna biidhnillah, kwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kusimama vizuri katika tauhidi kutokana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Ibn Abbas anasema sababu al-adham, ni sababu kubwa zaidi, linajati minan nari, ya kuokoka mtu na moto wa Jahannam, wa dukhuli aljanna, na kuingia peponi. Kwa sababu yaliyotajwa humu ndani ya hadithi ndiyo ambayo watu wengi wanayaishi. Mtu anapambana na yale anayopambana nayo, anahangaika na yale anayohangaika nayo, akiwa amebebelea kiburi, akiwa amebeba riaa, kujionyesha, akiwa amebeba majivuno, akiwa amebeba dharau. Lakini mtu pia vile vile anaenda kuharibu zaidi, anajiharibia dunia yake na kuiharibu akhira yake. Hivyo basi, sababu al-adhamu linajati minan nari ni sababu kubwa zaidi, ni sababu tukufu zaidi ya kumwokoa mtu na moto wa dukhuli aljanna, na kuingia peponi. Ihfadhi llaha yahfadhuka, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Taarraf ila Allahi fi raha yaarifuka fi shidda, waalam anna ma akhtaka lam yakun liyusibaka, utambue kwamba lenye kukosa alikuwa ni lenye kupata. Kile ambacho ukipata basi si tatizo, ulikuwa unachumbia, lakini yule uliokuwa unamchumbia hukuweza kumuoa. Kwa hiyo sio sababu ya kuhuzunika, uridhike. Hivyo ndivyo alivyokupangia Allah subhanahu wa ta'ala. Ulikuwa unaenda kununua kitu fulani ukakuta fulani ameshakinunua, basi ridhika, huenda ndani yake hakuna kheri. Allah hajakupangia hicho, subiri alichokupangia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hiyo, kwa kuibeba tabia hiyo na mafunzo hayo yaliyosheheni tauhidi ndani yake, ni sababu ya kuokoka na moto na kuingia peponi. Lakini katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, fahiya qaidatun maarifia wa sulukiya litahqiqi tauhid. Fahiya qaidatun, hadithi hii ni msingi maarifia, ni msingi wa kimaarifa, ni msingi wa kiutambuzi. Hadithi hii ni msingi wa kiutambuzi, ukiibeba vizuri, ukaifahamu vizuri, ukaifanyia kazi inavyotakiwa, ni msingi wa kukuletea maarifa, ni msingi wa kimaarifa wa kutengeneza vizuri maarifa ya mtu mmoja mmoja, ni msingi mzuri wa kutengeneza maarifa ya jamii. Jamii wakitambua haya, hakuna atakayelala porini anamsubiri mwenzake kumvamia ili awe tajiri. Kila mtu ataridhika na nafasi yake atakayokuwa amepangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fahiya qaidatun maarifia ni msingi ambao unatengeneza maarifa wasulukia, Lakini ni msingi ambao pia vile vile unarekebisha tabia. Ndugu zangu katika imani, bila shaka watu tuko tofauti na watu tuna tabia mbalimbali, kila mtu ana tabia zake, na watu tuna uroho, kila mtu ana uroho wa aina yake. Lakini kwa msingi wa hadithi hii ni kaida sulukia, ni kaida, ni msingi wa kitabia wa kimwenendo, namna gani uishi, namna gani uamiliane na wenzako, namna gani uamiliane na jirani, namna gani uamiliane na mfanyakazi wako, namna gani mfanyakazi aamiliane na mwajiri wake, ni namna gani uamiliane na jamii asulukia. Kwa sababu kuna vitu vingi hapa utaona kwamba hakuna ulazima wa mashindano, lakini si hivyo tu, ni maarifati, ni kaidatu suluki, maarifia wa sulukia, ni msingi wa kimaarifa wa kiutambuzi wa kiujuzi. Japokuwa wakati mwingine unaweza kusema mtu pengine kama hana master basi hana ujuzi. Ndiyo, hana ujuzi, nisijui hana ujuzi, hana ujuzi. Lakini hivyo vyote mtu anaweza akawa na master yake, lakini kitendo cha kukoswa hii misingi hii basi ni sawasawa kama hata zero haijui. Ni sawasawa hata mtu kumuuliza moja jumlisha moja ni ngapi, hajui, lakini ana master. Sasa ina maana gani master inakusaidia nini kama humjui Mola wako, kama hauna msingi wa kuishi ndani ya dunia hii, kama hauna msingi wa kutengeneza kaburi lako, kama hauna msingi wa kutengeneza akhira yako, sasa master inasaidia nini? Ndugu zangu katika imani, bila tauhidi mtu unakuwa umefeli. Huu ni msingi wa kimaarifa na kitabia, yani kimwenendo na kimuamala, litahqiqi tauhidi, kwa ajili ya kuihakiki tauhidi. Litahqiqi tauhid, kwa ajili ya kuihakiki tauhidi. Ndugu zangu katika imani, tauhidi hii ambayo imekuwa ni aula awalan ayulama, ni ya kwanza kabisa na ni bora zaidi ifundishwe tauhidi, jamii wajue tauhidi, wajue kumtambua Mola kwamba ni mmoja, Allah ni mmoja, wamuwahidishe kwamba Allah ni mmoja. Yoyote yule anayetaka kukimbia kwenda sehemu nyingine ajue kwamba Allah ni mmoja, hana anapotakiwa kukimbia. Popote pale utakapokimbia wewe unapoteza muda, ni kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tuliwahi kusema kwamba tauhidi kama vitu ambavyo inatakiwa Muislamu uwe navyo ni tauhidi. Basi ingewezekana, tumewahi kutoa mfano kwamba ingewezekana kwamba mtu unatolewa damu inapelekwa kwenye maabara ya tauhidi, ikipimwa damu hiyo ukutwe una tauhidi. Lakini ndugu zangu katika imani, kama iko hivyo, ingekuwa iko hivyo, ni wangapi ambao wanaweza kutolewa damu zao wapimwe kwenye maabara ya tauhidi, damu ikasoma tauhidi, angalau kamstari kamoja ka tauhidi. Na ndugu zangu katika imani, wewe mwenyewe unajijua, lakini pia kuna mfano mwingine, kwa sababu hapa tumeona kukosa tauhidi ni sababu ya kuingia motoni. Basi hata ingetokea kwamba umepewa nafasi ya kujitetea wewe mwenyewe kwamba sasa wewe unaenda kupimwa matendo yako kuwekwa muzani, kwenye mizani ile, faman ya'mal mithqala dharratin khaira yara, kwamba unapimwa matendo yako, mema yako na mabaya yako. Ungepewa fursa na nafasi kwamba nenda ujipimie wewe mwenyewe, ujipimie matendo yako, na una uhuru, jipimie matendo yako, uende ujipimie, ukachukua na ya jirani ukaongeza kwenye kilo hizo, ukachukua na ya watoto wako na ya kitongoji kizima, ibada za kitongoji kizima ukaongeza kwenye matendo yako. Unavyojijua unaweza ukaibuka wewe ni mtu wa motoni au ni mtu wa peponi. Hilo linanihusu mimi, linakuhusu wewe. Watu tunayo mengi ambayo tumeyaficha, yawezekana yanayoonekana ni machache, ambayo hayaonekani ndiyo mengi. Taaraf ila Allahi fi shidda yaarifuka fi raha.
Jitambulishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa shida, firaha, wakati wa raha, Allah atakufahamu, Allah atakuthamini wakati wa shida. Ihfadhi llaha yahfadhuk, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Hilo limekuja ni sharti, lakini muhifadhi Allah utamkuta mbele yako. Ungekuwa unaambiwa kwamba muheshimu sana kiongozi fulani, basi atakuthamini, utakuwa karibu naye. Unaona vipi watu ambavyo wangepambana kuchukua nafasi hiyo? Bali litahqiqi tauhidi, hii hadithi ni kaidatul maarifia wasulukia, ni msingi wa kumjengea mtu maarifa, lakini pia kumjengea mtu mwenendo wa kitabia ulio mzuri kwa ajili ya kuihakiki tauhidi, bihaithu yanqulu almu'min au yunqalu almu'min, kiasi ambacho mtu anahama au anahamishwa mazingira fulani. Hadithi hii inakuhamisha mazingira fulani kukuelekeza kwenye mazingira fulani, lakini kiasi inakutoa kwenye hali ya kawaida ila tauhidi amali alqalbi, kukupeleka kwenye tauhid amaliyul qalbiyu. Tauhid uzame sana kwenye kuwa na matendo ambayo yameambatana na moyo. Tauhidi isionekane kwenye matendo alafu ikakosekana moyoni. Kiasi yamlau nafsu bithiqati lkhaliqi, bithiqati lkhaliqi, kiasi ifikie tauhidi ya mtu kutokana na mafundisho ya hadithi hii, mtu aijaze nafsi yake kuwa thika kwa Muumbaji, kuwa mwaminifu kwa Mola subhanahu wa ta'ala, iwe ni sababu mtu atengeneze mazingira ya kuwa mwaminifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukijiuliza swali, ni wangapi katika sisi ambao ni waaminifu wa kweli kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala? Yamlau nafsan bithiqati lkhaliq, inajaza nafsi ule uaminifu wa kiumbe, uaminifu kwa muumbaji ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Watajarrudu min taalluq bilmakhluqin, na kujiweka mbali na kujiweka kwa viumbe, kujitundika kwa viumbe, kwamba viumbe hawadhuru wala hawanufaishi isipokuwa kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya qaidatu nadhima fi tarbawiya. Hii hadithi ya Ibn Abbas ni msingi mkubwa katika malezi, ni msingi mkubwa katika malezi. Wewe binafsi, hadithi hii ni msingi mkubwa wa kimalezi. Familia yako, hadithi hii ni msingi mkubwa wa kimalezi. Lakini jamii kwa ujumla, hadithi hii ni msingi mkubwa wa kimalezi. Ni wangapi ambao ndoa zao zimevunjika kwa vitu vya kawaida tu, kwa sababu hiki hakikupatikana, basi hiyo ndoa haifai, kwa sababu hiki hakikupatikana, basi aenda aolewe na fulani na mengine kama hayo. Ni wangapi ambao wamekuwa washirikina ndani ya familia zao kwa sababu hajafikia malengo haya, afadhali awe mchawi, amroge mume wake ili aweze kupata nafuu fulani. Ni mara ngapi kwa kutokuwa na misingi, nyumba ulionayo kuna mtu uko naye anaitamani. Kwa hiyo asipokufanya uwezezeta ili achukue nyumba hiyo, yawezekana akakufanya ambavyo anataka. Ni wangapi ambao wamepoteza maisha kupitia hali za namna hiyo? Lakini kilichokosekana katika jamii ni nini? Ni thiqat ila alkhaliq, ni watu kuwa kukosa uaminifu kwa muumba Allah tabaraka wa taala.
Watu wamekosa mafunzo ya kuwalea. Mwisho wa siku mtu anatamani anachokitamani, akiona muda umeenda hajakifikia alichokitamani, basi anaamua kufanya madhara. Ni mara ngapi watu wanatafuta nafasi, wanatafuta cheo, hakupata cheo. Aliyekuwa anahitaji cheo ni huyo huyo mmoja, aliyekuwa anahitaji cheo ni huyo huyo mmoja. Sasa kwa sababu cheo hakikupatikana, basi anaanza kumhamasisha mmoja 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 mmoja. Mwisho wa siku madhara jamii inadhurika, wanaingia kwenye madhara. Aliyekuwa anatafuta nafasi hiyo ni mmoja, ndiye aliyekuwa anajua anaenda kutafuta nini. Kitendo cha kutoridhika tu kwamba Allah hakunipangia hilo, basi atahamasisha mmoja mmoja, mwisho atengeneze kundi. Mwisho wa siku watu wataingia magerezani bila sababu ya msingi. Mwisho wa siku watu watakufa bila sababu ya msingi. Sasa hii mizigo wewe utaipeleka wapi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini tu kwa kukosa misingi, kukosa uaminifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kukosa tauhid, ni mengi. Ni misikiti mingapi ambayo imesambaratika kwa sababu ya hivyo hivyo tu. Mtu anataka nafasi. Sasa nafasi ataipataje? Anatengeneza kikundi. Ni mengi tu, mpaka inafikia hata kwa wale wasomi, Allah wahifadhi, anaamua kutengeneza kitu ambacho sio chenyewe, kisa anataka mbomoe fulani, wala haukuwepo ulazima. Lakini shida ni nini? Ni nafasi. Kwani nyote mtakaa nafasi moja? Itawezekana? Ndugu yangu katika imani, pambana, huyu mtoe kwenye nafasi, na wewe kuna watakao kutoa kwenye nafasi. Hivyo hivyo tu, pambana umfanyie vita huyu hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kukosa thika ila al-Khaliq, kukosa uaminifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu mmoja mmoja anapata madhara. Kukosa tauhid, mtu mmoja mmoja anapata madhara, mwisho familia inapata madhara kwa kukosa tauhid. Mwisho watu wanaishi kwenye familia hawaaminiani kwa kukosa tauhid. Mwisho jamii inakuwa haiaminiani kwa kukosa tauhidi. Lakini mwisho tu inafikia hata watu kupoteza nafsi zao kwa sababu ya watu wenzao kukosa tauhidi. Mwisho wa siku hata familia inafikia, familia zinasambaratika. Unakuta familia ni moja, watu wamezaliwa ni 30, watu ni 20, watu ni kadha wa kadha, watu ni ukoo umepanuka, ambavyo wangekaa pamoja, wangepanga jambo la pamoja, wangefanya wanachokusudia kukifanya, lakini wallahi hawawezi kufanya lolote hili. Hao watu wa baba mmoja, mama mmoja, baba mmoja, familia moja, sasa wamegawanika, ni vikundi takriban kama 6, kama 10, 30 hivyo, kila mtu ana kikundi kake, hawawezi kukaa pamoja hata siku hii moja. Shida ni nini? Hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, waalamu anna al-ummata law ijtama'at, fahamu kwamba umma wangekusanyika wote ili wakunufaishe, hawatakunufaisha isipokuwa alichokupangia Allah. Na hata wangekusanyika ili wakudhuru, hawatokudhuru isipokuwa alichokupangia Allah. Fahamu kwamba chenye kukosa hakikuwa ni chenye kupata, na chenye kupata hakikuwa ni chenye kukosa. Sasa kukosa hayo mambo, unakuta familia zimesambaratika, unakuta wasomi tena, hasa wasomi wa dini na wenyewe wamesambaratika, kila mtu ana kikundi kake, kila mtu ana kikundi kake. Watu wamekaa wanakunywa kahawa, wako kwenye starehe zao, wanaulizana, leo umemcharaza fulani, ambaye nilimcharaza, nitamcharaza kesho. Hao ni watu wataalamu wanaotegemea kuilea jamii, ni wataalamu ambao wanategemewa kuilea jamii imjue Allah, imjue mtume wake. Hii sasa wametoka huko, hakuna ikhlasi hapa. Umemcharaza, acha ninamwandalia kipigo sasa, nitamcharaza. Hii ni lugha baadhi ya watu wanaisema, yaani ni kumdondosha, kumfanyia radi. Hawezi kufundisha watu wamjue Allah, watu waijue dini yao, watu wamjue mtume wao na mambo kama hayo.
Ihfadhi llaha yahfadhuka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuhifadhi. Lakini hadithi ya Ibn Abbas, hadithi ya Ibn Abbas ni hadithi ambayo ni adhimu. Wa fihi anna aljazaa min jinsi al-amal, tunaona hapa kwamba ndani ya hadithi hii inaonyesha kwamba malipo ni kutokana na matendo. Wa anna aljazaa min jinsi al-amal, malipo ni kutokana na matendo. Ulichokivuna ndicho ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Ina maana kama hujamhifadhi Allah wewe, Allah hakuhifadhi. Kwa hiyo unalipwa kulingana na matendo yako. Mheshimu Allah, msamini Allah, kuwa na aibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tengeneza uoga, kuwa muoga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usiwe jasiri. Unachokimbizana nacho kama Allah hajakupangia unapoteza muda bure tu, unakoswa ibada, unapitwa ibada kwamba kuna kitu unakifanya, unaona utaswali baadaye kwa sababu kuna kazi yako unaifanya. Ndugu yangu, nenda ukaswali. Kama Allah amekupangia kitu humo utakipata, kama hujapangiwa unahangaika bure. Alikuwa akisema Rajab ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, asema tadabbartu hadha alhadithi faadhashani wa kidtu atishu li'adhmi maaniha au li'idhami maanihi. Asema tadabbartu hadha alhadith, nimeichunguza hii hadithi, nimeifuatilia hii hadithi, nimeizingatia hii hadithi, nimeifanyia kazi hii hadithi, imeingia ndani kwa undani zaidi hadithi hii kwa undani, ikanishtua mpaka nikakaribia kuzimia kwa maana yake makubwa, kwa maana mapana, kwa wigo mpana uliomo ndani ya hadithi hii. Nimeifikiria mpaka nikataka kutoka kwenye reli, mpaka nikaribia kuzimia kwa ukubwa wa hadithi hii, mazito yaliyomo ndani yake, masomo makubwa ambayo yamesomeshwa kwa muhtasari kwa muda mfupi ndani ya hadithi hii, ambayo ni sababu baada ya idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuyajenga maisha ya mwanadamu. Lakini si hivyo tu, bali hadithi hii ni sababu ya kumpa mwanadamu mwelekeo wa kuishi katika dunia hii. Hii dunia ndivyo ilivyo, bila kuwa na mwelekeo, bila ya kuwa na mwongozo, bila ya kuwa na mafunzo matukufu, dunia hii ilivyo, utapotea. Na yawezekana afadhali ungepotea peke yako, utapotea na utapoteza ndani ya dunia hii, na utapotelewa hata kile ambacho wewe umekiandaa bila kuwa makini. Lakini fi hadithi, katika hadithi hii isharatu ila anna ma'iyatun khasatan bilmu'minin taktadi an-nasr ta'yid wa nahyi an mas'alati ghairi llahi huwa sulbu at-tauhid. Ndani ya hadithi hii tunapata kufahamu kwamba kuna ishara kubwa ya maiyatun khasa bilmuminin, upamoja wa kweli kwa waumini ambao taktadhi nasru, ambao unaambatana na nusra, unapelekea mtu kupata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, bitaayidi, kwa kutia nguvu, wa nahyi anil mas'ala ghaira Allah, na kukataza kumwomba asiyekuwa Allah, kumtegemea asiyekuwa Allah. Unaweza usimuombe asiyekuwa Allah kwa maneno, ukamuomba asiyekuwa Allah kwa matendo, ukamuomba asiyekuwa Allah kwa nia. Maana unaona mwenzako amepata alichokipata, wewe unaugua, kingekuwa cha kwako. Unaweza ukasema mimi hapa sijaomba, tayari hii ni husuda, lakini ambayo ndani yake kuna maombi yaliyofichikana. Pamoja na kuwa hatukatazwi ghibta, Mtu kuwa na jambo fulani, kununua simu kama hii mfano, na wewe ukatamani kuwa na simu kama hii, ukapambana na wewe uipate bila kumwonea husuda huyu aliyepata simu hiyo kwamba aharibikiwe. Kwa utajikuta kuna maombi ambayo yanakuwa yako kwenye tafsiri, kama vile tunasema mtu unaweza usiabudu mizimu, unaweza usiwe na nyumba ya mizimu kwako, unaweza usiabudu miti, lakini mzimu ukawa uko kifuani mwako. Wewe uabudu mizimu, ni mtu wa tauhidi, lakini wallahi mzigo ukawa uko kifuani mwako, mzimu huo uko kifuani, kwa sababu bado hauna uthika na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo ukisema mimi ya muwahidu, kwa sababu uvai hirizi kadha wa kadha na mengine ya ukishirikina, lakini kumbe ushirikina uko moyoni, uko kifuani. Ulivyo wewe hautulii, hujapewa nafasi, huoni kama wewe umethaminiwa, unataka uonekane, na ukionekana una majivuno na kadha wa kadha, mambo yanayofanana kama hayo. Waweza ukajikuta ukahisi kwamba wewe sio mshirikina, lakini kumbe ushirikina humo ndani tu umefichikana. Lakini kutokana na hadithi hii tukapata mafunzo ya kutomuomba asiyekuwa Allah. Idha saalta fasal lillah, kumwomba asiyekuwa Allah. Na huu ni mgongo, ni uti wa mgongo wa tauhidi. Sulbu tauhidi ni kama uti wa mgongo wa tauhidi. Fi hadha alhadith, katika hadithi hii ya Ibn Abbas, innaha wasiyatun jamia. Fi hadhihi alhadith innaha wasiyatun jamia turshidu almu'minin bi an yurai huquqi llahi ta'ala biltizami awamirihi wa yaqif inda hududi shar'i fala yataaddahu. Ndani ya hadithi hii ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma tunakuta kwamba innaha wasiyatun jamia, hadithi hii ni usia uliokusanya, ni usia uliokusanya mafunzo makubwa, ni usia ambao umekusanya mafunzo makubwa, mafunzo ambayo turshidu lmuminin, mafunzo ambayo yanawaongoza waumini ayurai huquqi llahi taala, kwamba waumini wazitekeleze haki za Allah tabaraka wa taala. Kuna mafunzo ambayo yanawaongoza waumini watekeleze haki za Allah subhanahu wa taala, biltizami awamiri, kwa kutekeleza maamurisho yake, kwa kujilazimisha kutekeleza maamurisho yake Allah subhanahu wa taala. Wayaqifu inda hududi shar'i, na kumfunga mtu asimame kwenye mipaka ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, asimame kwenye mipaka ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, asivuke. Kama ni halali ashikamane na halali, na kama ni haramu asivuke. Yaani an yaqifa inda hududillah au inda hududi shari, asimame kwenye mipaka ya sheria, fala yataaddahu, asivuke mipaka hiyo ya sheria. Hadithi Ibn Abbas, hadithi hii ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma huwa tatbiqu amali waqidi al-usuli tauhid yuallimu almuslim kayfa yaishu muwahidan lirabbihi fi mashairihi wa aqwalihi wa amalihi fahuwa yurassihu arkanu laqidatin sahihan fi lqalbi. Hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma inafundisha tatbiku amali, kufanya mambo kimatendo, tatbiku amali, kutia mambo kwenye matendo, wa aqaidi, kutia, kufanya mambo yako kwa matendo, kuyatekeleza kwa matendo, kufanya tatbik, wala sio kuyajua ukayaacha hapo, bali tatbiku amali wa aqaidi, uyatumie hayo kimatendo na kiakida. Lilusuli tauhidi, Ili kutengeneza mzizi au msingi ulio mkubwa wa tauhidi. Yuallimu almuslim, kutokana na hadithi hii ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, au kutokana na mafunzo haya yanayopatikana kwenye hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yuallimu almuslim, hufunza, humfundisha Muislamu, inafundisha jamii kaifa yaishu muwahida lirabbihi, ni vipi mtu ataishi akimpwekesha Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kuna vitu ambavyo vinafundishwa ili ushikamane navyo, ujikite humo, ili uishi ukimpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na tauhidi. Lakini hata kwenye fikra yako uishi ukiwa na tauhidi, wa aqwali wa amal, hata kwenye maneno yako na matendo yako. Fahuwa yurasihu arkanu laqid, hadithi hii mafunzo yaliyomo yanapandikiza akida, nguzo za akida sahihi, fil qalbi, kwenye moyo wa mtu. Bali yuaddu dustura imaniyan shamila yajmau qawaidu tauhidi, bali hadithi hii inahesabika na inajulikana kama vile ni desturi, inahesabika kuwa ni desturi iliyokamilika, ni katiba iliyokamilika, ni msingi uliokamilika, imania wa kiimani, ashamila, uliobeba na uliokusanya bijamii kawaidi, misingi yote ya kitauhidi. Ndugu zangu katika imani, ihfadhi llah yahfadhuka, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Lakini mpaka hapa wewe Mola wako unamhifadhi kivipi? Lakini si hivyo tu, Allah amesema hapa, ndipo tunapata kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala anaposema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakikuuliza waja wako kuhusu mimi, kuhusu kuniomba, yani Allah subhanahu wa ta'ala waambie, fa inni qaribu ujibu da'wata dai, mimi niko karibu kuitikia wito wa muhitaji, kuitikia dua ya muombaji, idha daani, pale atakaponiomba, falyastajibu li, waniitikie. Ihfadhillah yahfadhuka, muhifadhi Allah na kuhifadhi. Taarraf ila Allahi fi raha yaarifuka fi shidda, falyastajibu li, waniitikie, wafate maamrisho yangu, waliuminubi, na waniamini, laallahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Vinginevyo tutafeli. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, kuna haja kubwa ya mtu kutulia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutengeneza uthika, uaminifu kwa muumbaji Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia bado ni ile ile, ni dunia na watu ni wale wale, lakini pia vile vile mafundisho ya hadithi hii yanamtengeneza mtu aendelee kukaa akiwa ni binadamu. Vinginevyo kukosa malezi na mafunzo ya kitauhidi, utabadilika. Wewe ni mwanadamu, lakini mambo yako yote yatakuwa ni ya unyama, yatakuwa ni yako kinyama zaidi. Lakini pia vile vile kushikilia misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukasimama vizuri kwenye tauhid, ni sababu ya kuondoa ukatili, ni sababu ya kuondoa uadui, ni sababu ya kuondoa kujiona, ni sababu ya kuondoa kiburi, ni sababu ya kuondoa umimi, ni sababu nyingi, ni sababu ya kumtengeneza mtu awe mwanadamu. Kwa mfano, kuna mazingira fulani huwa anajitokeza mtu anaweza akaenda ana shida fulani, akafika pale mwenye shida saa 2 kamili inabidi uripoti pale. Mtu anakaa hapo saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, unaambiwa kwamba uliokuwa unamhitaji hayupo, na wahusika muda wote walikuwa wanakuona. Unaweza ukajua shida inakuwa ni ipi, na huyu aliyopo ndo kazi yake, ndo maana ameajiriwa hapo, ameajiriwa hapo kwa hawa wanaokuja sehemu maeneo yale. Lakini saa 10 mtu anapewa jibu Kwamba ulichokuwa na msaada uliokuwa na uhitaji hakuna namna, kwa sababu mtaalamu anayehusika na hilo hayupo, tarudi kesho kutwa. Lakini wakati mtu alikuwa anaonekana muda wote na mambo kama hayo, unaweza ukajiuliza shida ni nini? Kuna kilichokosa ndani ya kifua chake, kuna malezi ambayo hana. Kwa hiyo hana huruma kumwona kwamba huyu ni mwanadamu kama mimi, lililompata si kwa sababu yake yeye mwenyewe, na mimi ambalo halijanipata si kwa sababu mimi ni mtaalamu na nimekaa kwenye nafasi hii, ngoja nimsaidie mwenzangu. Naona yeye ni yeye na wewe ni wewe. Aidha ni uzembe wako. Ma aswabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaaka lam yakun liyusibaka. Qala Allahu azza wa jalla, tukielekea kumaliza, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Allah anasema huenda mkalipenda jambo, kumbe jambo hilo ndani yake kuna shari, na huenda mkalichukia jambo, kumbe ndani yake kuna kheri. Na Allah subhanahu wa ta'ala anajua, nyinyi hamjui, anajua msiyoyajua. Allah anajua tusiyoyajua. Lakini si hivyo tu, innama tatibu lhayati an tarda bilhali allati anta alaiha, hakika si vinginevyo maisha yatapendeza. Tatibu lhaya, innama tatibu lhayati an tarda bihali allati anta alaiha, hakika si vinginevyo maisha yanapendeza pale unaporidhika na hali ulionayo. Maisha yanapendeza pale utakaporidhika na hali ulionayo. Vinginevyo ukitaka uwe na hali ya fulani, ushughulike na fulani, utateseka bure. Innama tatibu lhayati an tarda bihali allati anta alaiha, maisha yatapendeza pale utakaporidhika na hali ulionayo. Ukishindwa kuridhika, kuna mambo unaenda kuyaharibu. Falkhairu kullu khair min aqdari llahi, kheri zote zinatokana na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kile ambacho kinaonekana ni kitamu na kile ambacho kinaonekana ni kichungu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tumpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumpwekesha, tauhidi ilkhalisu, tauhidi ambayo ni ya kweli. Hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma ni hadithi ambayo biidhnillah ukizama ndani yake zaidi na ukayafanyia kazi yaliyomo, ni sababu ya kuyatengeneza maisha ya hapa tunapoishi, lakini ni sababu ya kuyatengeneza maisha ya kaburini, maisha ya barzakh, na ni sababu ya kutengeneza maisha ya akhira. Ndugu zangu katika imani, pambana utakavyopambana, utapata kile ulichopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inapendeza zaidi kila mtu akibeba mzigo wake, ukaridhika na kile ulichonacho, sio mpaka wewe. Almuhimu, muda unaenda, tuishie hapa. Hii ni hadithi ya Ibn Abbas ambayo imesheheni mafunzo ambayo yamekaa kwa mukhtasari, yamekaa kwa mukhtasari. Ni hadithi kwa hakika, ingekuwa inawezekana kila Muislamu akaijua hadithi hii. Muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Muhifadhi Allah, Allah utamkuta mbele yako. Ukiomba, omba kwa ajili ya Allah, muombe Allah peke yake. Ukitarajia msaada, basi ukitafuta msaada utafute kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jua kwamba wangekusanyika watu wote ili wakunufaishe, hawatakunufaisha isipokuwa walichopangiwa na Allah. Wakikusanyika watu wote ili wakudhuru, hawatokudhuru isipokuwa alichokupangia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa msingi huo, rufiatil aqlam, hakuna mabadiliko. Kalamu zishaandika, zishamaliza, wino umekauka. Mapokezi mengine ikaja, muhifadhi Allah, utamkuta mbele yako. Jikurubishe kwa Allah, jitambulishe kwa Allah, onyesha unyonge wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, onyesha ukweli wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mola wako. Allah atakujua wakati wa shida, na wewe hujui wakati wa shida utakutokea lini. Allah atakujua wakati wa shida. Leo wewe hauna shida, lakini haujui muumba wako amekupangia nini. Allah atakujua wakati wa shida. Kisha lile lenye kukupata halikuwa ni lenye kukukosa, na lenye kukukosa halikuwa ni lenye kukupata. Akaenda kwamba nusra ya Allah, msaada wa Allah uko pamoja na subira.
Kuwa na subira upate kile ulizike na kile alichokadiria Allah. Lakini faraja penye matatizo, faraja iko nyuma yake, na penye uzito kuna wepesi. Haya ni mafunzo ambayo yamekaa kimukhtasari, ambayo yamekaa kimuujiza, ambavyo haya ukiyafanya kuwa ndiyo malezi yako ya kila siku, kujilea wewe mwenyewe, kumlea mke wako, kuwalea watoto wako, kuilea jamii, na kisha jamii ikaleleka hivyo, wallahi hali itakuwa ni nzuri. Wabillahi tawfiq wa sadallahu awqatakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.